Yes, mtazamaji wa Mbuke Online TV, asante kwa sababu mzidi kuwa nasi mpaka kufikia time hii hapa. Asante kwa wewe ambaye tayari umeshagonga alama ya kusubscribe, lakini pia umeweza kutia comment. Lakini pia kama bado hujafanya hivyo, basi wakati ni huu hapa, unaweza ukafanya hivyo, ukagonga alama ya kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia, ili uweze kuungana na timu ya Mbuke Online TV kwa habari zaidi. Sasa moja ya habari ambayo inagonga vichwa ama habari ambazo zimesambaa sana katika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter na mitandao yote ni kuhusu uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nazungumzia Chadema. Ikumbukwe tarehe 21 ulikuwa ni uchaguzi wa chama hicho ambao ulikuwa unafanyika katika ukumbi wa Mlimani City pale jijini Dar es Salaam. Sasa katika uchaguzi huo wengi walikuwa wakitamani kujua matokeo ya uchaguzi huo kwa sababu ulikuwa kuna ushindani mkali kati ya mwenyekiti wa chama hicho ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama hicho, namzungumzia Freeman Mbowe, na mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu. Sasa wajumbe bwana waliweza kupiga kura. Sasa wajumbe waliweza kupiga kura bwana Tundu Lissu ameweza kuibuka na ushindi mnono kabisa. Wajumbe wameweza kumchagua Tundu Lissu. Ikumbukwe kulikuwa na sitofahamu ya hapa na pale, wengi walikuwa wakitaka Tundu Lissu apite, wengine wao wengi tena pia walikuwa wanataka Freeman Mbowe aendelee kukiongoza chama hicho, maanake wajumbe waligawanyika. So katika swala hilo bwana Tundu Lissu ameweza kuibuka mshindi na atakuwa mwenyekiti wa chama hicho, atakiongoza mpaka 2029. Mpaka 2029 ambapo uchaguzi mwingine utafanyika. Hivyo mwenyekiti Tundu Lissu atakiongoza chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Ikumbuke nao CCM walikuwa na chama, walikuwa na uchaguzi na ambaye alikuwa anatangaza kugombewa ni mwenyekiti wa chama hicho ambaye anasimama katika nafasi ya urais, lakini pia aliweza kumchagua ambaye atakuwa ni mgombea mwenza. Sasa katika mtandao wa X, Freeman Mbowe ambaye mwenyekiti mstaafu ameweza kuandika baadhi ya maneno ambayo akimtakia heri mshindi ambaye ni Tundu Lissu, akimtakia heri na amesema kwamba nitakwenda kunukuu. Amesema, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimisha leo asubuhi tarehe 22 Januari 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwika jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka chama mbele. Ameandika Mbowe kupitia ukurasa wake wa X asubuhi ya leo. Basi wewe mdau, naomba niangushie komenti yako hapo uweze kuniambia unazungumzaje swala hili la uchaguzi. Je, Tundu Lissu anafaa kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo ama ulitamani Freeman Mbowe aendelee? Basi naomba angushe komenti yako hapo tuweze kushiriki kwa pamoja, tuweze kushare, tuweze kujua kuhusu swala hilo la uchaguzi ambalo limeweza kufanyika na kuhitimishwa leo tarehe 22 hapo Mlimani City. Naitwa Yusuf Mbuke kutoka Mbuke Online TV. Asante kwa watu ambao wanipa support, asante kwa madirector, bila kusahau director wangu